For the public consumption. Gentleman is here.
Poa. Sasa Eric amekuwa arrested leo at around 11 na immediately phone yake ikazima. So tukaambiwa amekuja Central, tumekuja Central kutoka hiyo time. Sasa ni saa ngapi Trudy? 3. Kutoka hiyo time mpaka saa hii 3 hatujui mahali yako, phone yake bado imezima. Polisi wanatuambia ati hayuko Central na tuliona akiingia Central. So tunataka tu kujua mahali yako na tunataka tu amrelease because today is a very important day for our family and for Fred. Yes.
So maybe before Eric aende kwa maandamano alikuwa amekuongelesha?
Okay, sikuwa najua. Sikuwa najua alikuwa anakuja home, that's all I knew. Yes. So mi nataka tu watu ambie ako wapi tumuone na wamrelease. Twende tu bury brother yetu hivyo tu.
Anyone?
I don't see any crime amecommit because he was just alikuwa tu juu ya horse peke yake. So sioni reason ya yeye kuarestiwa, ajaribu property, alikuwa na protest peace. Tunaambiwa hii country ni democratic. So wamrelease tu juu hakuna makosa iko na watu ambie ako wapi, wamrelease, twende tumchukue, tuendelee tuna life.
Sauti hii ambayo umeisikia hapo ni ya Lynn, huu ni mke wa mchekeshaji toka 254 Eric Omondi, na hii ni moment ambayo ilitokea siku ya jana baada ya Eric Omondi kukamatwa alipokuwa kwenye farasi akifanya maandamano nje ya bunge la Kenya, kama ambavyo unavyo kwenye hii video ambayo nilikuonyesha siku ya jana. So Lynn hapo anasikika akilalama kuwa Eric Omondi ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini haifahamiki ni kituo gani ambacho amepelekwa, kutokana kuwa kituo ambacho walidhani yupo walifika na mapolisi ama maafisa usalama wakaeleza kwamba hayupo eneo hilo, na hii kupelekea sasa Lynn pamoja na wanafamilia kupatwa na wasiwasi ni wapi ambapo Eric Omondi amepelekwa. Utafahamu Eric Omondi si mara kwanza kwa kufanya maandamano kama hivi, lakini hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kujumuika na waandamanaji wa taifa hilo kwa kupinga Finance Bill ambayo imeweza kuchukua hatua pakubwa sana siku za hivi karibuni. So haya sio maandamano ambayo alikuwa ameyapanga mwenyewe, ameyatayarisha na kuendesha, hapana. Aliamua kujumuika na wananchi, lakini yeye kwenda kufanya maandamano hayo nje ya bunge na kisha kukamatwa. Sasa jioni ya jana ilielezwa ama ilithibitishwa kuwa tayari Eric Omondi amekwisha kuachiwa na hakujawa na taarifa zozote. Je, aliachiwa baada ya kutoa dhamana ama la? Lakini tu haya ndio imekuwa maisha ya Eric Omondi katika kipindi cha hivi karibuni, hasa kuwatetea wananchi wa taifa hilo kwa mambo mbalimbali ambayo imekuwa ikichukua nafasi: ugumu wa maisha, tatizo la ajira kwa vijana na mambo mengi tu ambayo yamekuwa hayaendani na mahitaji ya wananchi wa Kenya. Ukitazama hata comments nyingi baada ya taarifa kuwa shared na Nairobi Gossip juu ya kuachiwa kwa Eric Omondi baada ya kushikiliwa siku ya jana, wengi wanasema kuwa Eric Omondi anapaswa kwa sasa kuwa kiongozi wa taifa hilo, na yote yote tu ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akijitoa mwanga kwa kuonesha ama kuwasaidia wananchi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get with us. We've got